Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Ndugu Waislamu, awali ya yote hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ametukutanisha leo hii kwa mnasaba huu wa durusi hizi ambazo zinahusiana na kukabili na kupokea mwezi wa Ramadhani. Bila shaka jambo lolote kubwa linapokuwa liko mbele ya mtu kujitayarisha nalo kwa maandalizi, basi na siamu nayo ni amali kubwa sana ambayo inahitaji maandalizi. Maudhui yetu kama ilivyotajwa ni siamu na hukumu zake. Hivi ni vitu viwili takriban, saumu yenyewe na ahkam za siamu. Lakini kwa sababu ahkam za siamu ni nyingi, wala hatuwezi kuzitaja na kuzidhibiti zote katika muda wetu huu tulionao, basi tutatosheka na kile ambacho Allahu azza wa jalla atatuwezesha nacho, na maudhui yetu tutaipeleka sambamba na taarifu siyam. Siyam ni nini? Nini taarifu yake? Halafu taarifu hii itatuongoza, itatupatia mwangaza wa somo letu hili. Nini siyam? Kikawaida maneno haya yaliyotumika katika sheria asili yake yalikuwa yakitumika katika lugha, halafu sheria ikayachukua maneno haya yakawa yanatumika katika upande wa sheria. Sasa siyam nayo itakuwa ina maana yake ya uasilia katika lugha ya Kiarabu, halafu itakuwa ina maana yake ya kisheria ambayo ikitajwa siyam katika aya ama hadithi ama mbele ya maneno ya ulama itafahamika kwamba siyam inakusudiwa kitu gani. Siyam katika lugha ya Kiarabu asili yake ni al-imsak, ni kujizuia. Kwa mfano, Mwarabu anaweza akasema sumtu anil kalam, nimejizuia jambo la kusema, mimi sisemi na nimeamua kunyamaza kimya. Ni sawa sawa na kusema amsaktu anil kalam, nimeamua ninyamaze kimya nisiseme, nimejizuilia jambo la kusema. Ina maana ya kwamba siyamu kumbe katika uasilia ni kujizuia, lakini katika sheria kujizuia na mambo maalum kama tutakavyokuja. Kwa hiyo maana ya siyamu kilugha ni pana zaidi, kujizuia na mambo tofauti, lakini maana ya siyamu kisheria ni kujizuilia mambo kadha wa kadha ambayo biidhnillahi tabaraka wa taala tutakuja ona ni mambo gani ambayo tunatakiwa tujizuie. Kwa hiyo lugha ya Kiarabu siyamu ina maana ya imsak, na tunaona maana hii katika Qur'an Karim. Kwa mfano, Allah subhanahu wa ta'ala ametueleza kuhusiana na Maryam alayha salatu wassalam alipokuwa yuko katika ile hali ya uzito baada ya kumpata mwanawe katika mazingira ya kimaajabu. Mwanawe mwenyewe ni Isa bin Maryam. Kwa hiyo ikawa Maryam yuko katika utata, ana hali nzito kiafya, ana hali nzito katika upande wa heshima yake pia. Sasa Allahu azza wa jalla akawa anamletea faraja, akaambiwa Maryam, fakuli washrabi wa qarri aina, basi wewe kula na kunywa na burudika katika jicho lako. Qurratul aini, burudani ya jicho. Kwa hiyo waqarri aina, kuwa katika hali ya burudani ya macho yako. Fa imma tarayina min albashari ahada, wewe kama utamuona katika wanadamu yoyote yule na ukaanza kuona sasa hivi nitatiwa katika ihraji na uzito, nitaulizwa sasa, mtoto nimepata wapi na mimi si mke wa mtu, sikuolewa. Kama utaanza kuona hali hiyo, Nadhartu lirrahmani sawma, utakayemwona mwambie mimi nimeweka nadhiri kwa ajili ya Arrahman kwamba mimi nitafanya imsak. Imsak maana yake nitajizuia mambo ya kusema, mimi sisemi. Falan ukallima alyawma insiya, ndio maana aya ikaishia kusema kwa maana hiyo leo sitamsemesha mwanadamu yoyote. Sasa kalitumia neno sauma kwa maana ya kujizuia kusema, na tumeona aya yenyewe mbele imekuja jieleza, falan ukallima alyawma insiya, leo sitamsemesha mtu mimi. Kwa hiyo kaambiwa na kaelekezwa namna ya kujitoa katika tatizo hili ambalo alihisi limemkabili na changamoto hii kubwa. Falan ukallima alyawma insiya. Hii ni aya 26 katika sura Maryam. Kwa hiyo saum hapa tumeona kwa maana ya kujizuilia, lakini je, alikusudia atajizuia kula na kunywa? Hapana, hapa amekusudia atajizuia kusema. Ina maana kwamba kumbe saumu ni kujizuia na lolote lile katika maana ya kilugha, lakini maana ya sheria ambayo ndio tunaizoea wengi wetu Waislamu ndio tutakuja eleza hiyo taarifu yake ni nini siamu. Sasa haya ni maneno yanatupa mwangaza kwamba kumbe asili ya saumu kilugha ni kujizuia, na siku zote kunakuwa kuna mahusiano baina ya maana ya neno katika uasilia wake wa kilugha na baina ya maana ya neno hilo katika maana ya kisheria, kwa sababu sheria italiazima neno ilitumie katika sheria neno ambalo litakuwa kilugha likitumika katika maana fulani, na kisheria itakuja maana ambayo kwa namna moja au nyingine ina mahusiano na ile ya kilugha. Kwa mfano hapa maana ya kilugha si kujizuia, na kisheria pia kujizuia, lakini katika sheria ni kujizuia mambo maalum. Sasa napenda tutege sikio vizuri, tusikilize nini maana ya siyam shar'an, kisheria, ili tutakachokifanya katika ibada yetu ya siyam tukifanyeni kwa ufanisi, kwa sababu maulama wanasema alhukmu ala shay'in far'un an tasawwurihi, ukihukumu kitu ni tawi la kukifahamu na kukipata katika tasawur, katika imagination. Mwanadamu lazima akifahamu kitu kichwani kwanza, alafu baadaye ndo anaweza akakihukumu. Sasa huwezi kuifahamu vizuri siamu kama hujajua hiyo definition ya siamu, taarifu asiyam, nini maana yake shar'an, katika sheria. Sasa katika sheria tunaanza na neno at-ta'abbud, ingawaje wengine wakitaja taarifu ya siamu hawaanzi na neno at-ta'abbud. Baadhi ulama wanasema kwamba ni muhimu sana katika hizi ibada tunapozieleza tuanze na neno at-ta'abbud. Kwa mfano, unapoieleza sala usiseme tu kwamba as-salatu ibaratun 'an al-aqwali wal af'ali al-ma'luma al-muftatahatu bitakbir al-mukhtatamatu bitaslim. Tuseme at-ta'abbudu lillahi bil aqwali wal af'ali al-ma'luma. Tusiseme sala ni kauli maalumu na matendo maalumu yanayoanzia takbiri yanayoishia salamu, bali tuseme kumwabudu Allah kwa kupitia maneno maalum na vitendo maalum vinavyoanzia kadhaa vikaishia kadhaa. Sasa na siamu hivyo, tusiseme asiyamu huwa al-imsaku an al-akli wash-shurbi wa sa'iri al-mufattirati min tulu'i al-fajri ila ghurubi shams. Itakuwa kama kwamba hatukulitia jambo muhimu katika jambo la siamu. Siamu si kujizuia tu kawaida. Kuna watu wanaofanya diet wanaweza wakajizuia kula na kunywa au wenye miko, lakini hapa kuna kitu kinalengwa kinaitwa ibada. Hichi ni maksad, ni kusudio kubwa sana katika taarifu yetu. Kwa hiyo tunasema nini siyam? Wanasema asiyamu huwa taabudu lillahi ta'ala bil-imsak 'ani al-akli wash-shurbi wa sa'iri al-mufattirat. Siyam ni kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kwa kujizuia kula na kunywa na vyote ambavyo vinahesabika kuwa ni al-mufattirat. Al-mufattirat maana yake vipunguzaji, vitu ambavyo vinamfanya mtu awe tayari ameshafungua. Kujizuia huko kunaanzia muda gani mpaka muda gani? Min tului al-fajr ila ghurubi shams, kutokea kuchomoza kwa alfajiri mpaka kuzama kwa jua. Huo ndio muda wa siamu. Na tukisema kuzama kwa jua ni ghaibubati qursi shams, kuzama ile duara ya jua. Na kawaida hata mwezi unapokamilia ukawa albadr, panakuwa na mwezi wenyewe, halafu kunakuwa na mwangaza mkali.
Duara yake yote ikizama, basi tayari hapo siyam imeshamalizika. Nadhani tumeifahamu vizuri taarifu ya siyam. Taarifu hii ndio itatuongoza leo katika darasa yetu, ni kumwabudu Allah azza wa jalla. Si ndio tulikusudia zaidi katika darasa yetu kueleza hivi, yaani nini ibada na ufafanuzi wake. Kwa hiyo tunaanza kumwabudu Allah, kipengele cha mwanzo cha taarifu, kwa kujizuia. Kujizuia kitu gani? Kula na kunywa na vinginevyo vinavyopunguza. Sasa leo tunataka tuzungumzie ndiyo al-aklu wa shurb wa sair al-muftirat, kula na kunywa na vipunguzaji vinginevyo. Sasa hii kula na kunywa na vipunguzaji, hii ndiyo mada yetu, na kila mmoja kwa kadri ya umakini wake ndio ataweza kufaidika. Nadhani tumeelewana sote kwamba somo letu tutalitoa kwenye taarifu yetu. Taarifu imefahamika ni kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kwa kujizuilia na kula na kunywa na vipunguzaji vyote kuanzia tului alfajiri mpaka ghurubi shams. Sasa nini vipunguzaji? Vitu gani vinavyopunguza? Hata hilo nalo ni somo pana sana, lakini tutakwenda kwa kadri ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala atatuwezesha. Bila shaka maulama wanasema kwamba usulul mufattirat al-akl washurb waljimaa, misingi na mashina ya vifunguzaji ni vitu vitatu: kula na kunywa na kitendo cha ndoa. Tumeanza na ujumla huo, sasa tuje na ufafanuzi kwamba kula na kunywa na kitendo cha ndoa, hapa pana vitu gani vinataka kufafanuliwa na vipi vitakuwa ni mulhaqatun bil akl, na vitu gani vitakuwa mulhaqatun bishurb, vitu gani vitaunganishiwa na jambo la kula na vitu gani vitaunganishiwa na jambo la kunywa. Hili ni somo pana sana. Sasa tunaanza safari yetu. Kula, ndugu zangu Waislamu, ni kuingiza kitu katika almaida, utumbo, an tariqi alfam, kwa kupitia kinywa. Hiyo ndio asli. Tukisema kwa haraka kula ni huko, lakini tukisema kuingiza kitu, ufafanuzi sasa hapo unahitajika. Vitu vimejigawa, kuna vinavyonufaisha na kuna vinavyodhuru na kuna ambavyo kikawaida havijabeba manufaa wala madhara. Kinachonufaisha kama chakula, chakula kinanufaisha katika mwili, ni lishe, na kinachodhuru ni kama vile mtu kula sumu. Mtu anapokula sumu huwa amekula kinachodhuru, na wakati huo huo mtu huyo ameshaiharibu siamu yake. Kama atakuwa amefanya kusudi ndani ya mchana wa Ramadhani hicho kitendo, huyu mtu atakuwa ameasi katika namna mbili. Kwanza, kala chenye madhara, na pili, kala kinachoharibu siamu. Kwa hiyo kula chenye manufaa kama vile nyama, wali na vinginevyo, na kula chenye madhara kama vile sumu. Mwingine anaweza akapiga bangi mpaka akaimeza, huyu naye kajidhuru na kaiharibu siamu. Na kuna kile ambacho hakinufaishi wala hakidhuru, ni kama kiplastiki kidogo mtu ale, tuseme kama ule utasbihi ule. Sasa vile vipengele vyake ambavyo vinapatikana katika ile asubha, kama ni mfano achukue mtu kile kigololi kidogo kile akimeze, ambacho kikawaida kitatoka tu, si kikubwa. Sasa vitu vidogo kama vile ambavyo hakileti lishe mwilini wala hakileti madhara na kitatoka tu, hichi ndio kimepigiliwa mfano katika vitu ambavyo havileti manufaa wala madhara. Kwa hiyo tamko la Allah azza wa jalla aliposema kuleni na munywe mpaka ibainike alfajiri, wakulu washrabu hatta yatabayyana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayti alaswadi min alfajr, kuleni na muendelee kunywa mpaka ubainike uzi mweupe kutokana na uzi mweusi, yani kuingia alfajr. Hapa ni maana yake ni kwamba mpaka ingia alfajiri. Sasa nini maana ya aya hii? Aya hii maana yake ni kwamba ikiingia alfajiri msile wala msinywe, kwa sababu Allah amesema kuleni na munywe mpaka ufike wakati wa kuingia alfajiri. Wama ba'da alghayati yukhalifu ma qablaha, jambo likitajwa baada ya mpaka ina maana ya kwamba hilo linaenda kinyume na kilichokuwa kabla ya mpaka. Ukimwambia mtu ardhi yangu mimi ni mnazi huu mpaka ule, maana yake nyuma ya mpaka tena pashachukua hukumu nyingine. Kwa hiyo ikiwa endeleeni kula na kunywa, ruhusa hiyo mnayo mpaka alfajiri, inamaanisha kwamba ikiwa alfajiri ndio mpaka wa kula na kunywa, baada ya alfajiri si ruhusa tena kula wala kunywa. Na aya hii ndiyo asili ya kusema kwamba hatakiwi saim ale wala anywe, kwa sababu Qur'anul Karim imeruhusu kula na kunywa na ikataja mpaka, wakulu washrabu hatta yatabayyana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayti alaswadi min alfajr. Wakasema maulama, neno kulu ni neno am, ni neno pana, kwa litaingiza vinavyoliwa vikaleta manufaa na vinavyoliwa vikaleta madhara na vile visivyo na manufaa wala madhara, vyote vimeingia hiyo. Au shurb, au kunywa. Kunywa pia nako kuna haribu siamu. Mtu kama atakunywa ameshaiharibu siamu yake. Basi na vile vile anaweza akanywa mtu chenye manufaa kama maji na vinginevyo, au chenye madhara kama vile sumu, na pia anaweza akanywa kitu ambacho kinaonekana kipo kati na kati, baina an-nafi'at wa baina ad-darrat, baina vinavyonufaisha na vinavyoudhuru. Wa ala kulli hal, kiujumla tunasema kunywa nako kuna haribu siyam. Sasa kuna vitu vitaunganishiwa na vinavyoliwa vinaitwa mulhaqat, na kuna vitu vitaunganishiwa na vinavyonywewa na hivyo vitakuwa ni mulhaqatun bishurbi. Kwa mfano sindano za lishe, sindano za lishe hizi sindano zinaitwa ibarul ghidha au al-ibarul mughadhiya. Al-ibarul mughadhiya hizi zinapewa hukumu ya chakula kwa sababu zinaleta lishe mwilini. Si ziko sindano kwa ajili ya lishe ya mwili, basi hizi zinaleta nguvu katika mwili, nazo zina hukumu kama ya chakula, ina maana ya kwamba zinaharibu siamu. Tofauti na sindano za dawa, ibratul ghidhai takhtalifu an ibrati dawai, sindano ya lishe inatofautiana na sindano ya dawa. Sindano za dawa katika mwili kwa ajili ya kutibu maradhi, hizi haziharibu siamu, lakini sindano ambazo zinampatia chakula mgonjwa katika mwili wake, hizi zinaharibu siamu kwa sababu zimepewa hukumu ya chakula. Na maulama wanapotaja kunywa, wanataja pia jambo la kunywa moshi, maana moshi nao wameuhesabu kama ni aina unywaji, yani shurbu dukhan wanasema. Kwa mfano mtu anayevuta sigara, huyu ni kama aliyekunywa naye, kwa hiyo anaiharibu siamu yake, na tayari mtu huyu anakuwa amemwasi Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Ukiachilia madhara ya sigara hata nje ya siam, lakini ndani ya siam hasatan ni kitendo ambacho kinaharibu siam. Kuna kitu kinaitwa alisti'at. Alisti'at ni mtu kutumia asaud. Asaud ni dawa ya pua hiyo ambayo inaingia mpaka ndani ya mwili kupitia tundu za pua. Hii dawa nayo ni mufattir, inafunguza. Kwa sababu gani? Wanasema li anna al-anfa manfadhun yasilu ila al-ma'ida, kwa sababu pua ni njia ambayo inapitisha kitu mpaka ndani ya tumbo. Ndio kawaida ya pua. Na pua tundu zake zinaathiri zaidi katika kuiharibu siamu, tofauti na aina nyingine za tundu zinazopatikana katika mwili wa mwanadamu kama tutakavyokujaona ufafanuzi wake. Lakini pua taathira yake ni kubwa kwa sababu Imetajwa katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuiletea madhara siyam. Kaitaja wapi Mtume sallallahu alaihi wasallam? Katika hadithi ya Laqit ibn Sabira. Hadithi ameipokea Abu Daud na An-Nasai na imesahihishwa na Ibn Khuzaima na Ibn Hibban na pia Shuaib al-Arnaut rahmatullahi alayhi akasema isnaduhu sahih. Hadithi hii Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia sahaba wake huyu Laqit ibn Sabira, akamwambia wabaligh fil istinshaq illa an takuna saima, ingiza maji sana wakati wa istinshaq, kupandisha maji puani. Yani anamwambia nenda mbali zaidi katika kutenda sunna hii, kwa maana ya kwamba fanya katika kiwango kikubwa kitendo cha kupandisha maji puani. Waislamu wengi wetu pengine sunna hii inatupita, wengine wanaweka tu katika pua basi maji yanachirizikana toka, lakini itakiwavyo ni kwamba yale maji tukishatia puani tuyavute. Kitendo kile cha kuyavuta kinaitwa istinshaq. Ni kweli kina maumivu aina fulani, hususan mwanzoni kwa asiyezoea, lakini kina manufaa, manufaa ya kiafya na manufaa makubwa zaidi ya kwamba tumemwabudu Mola Subhanahu wa Ta'ala vizuri zaidi katika jambo la udhu. Kwa hiyo huyu sahaba aliambiwa pandisha maji puani sana, ila antakuna saiman, isipokuwa utakapokuwa umefunga. Wakasema ulama, hadithi hii inamaanisha kwamba kumbe saim hatakiwi afanye mubalagha katika kupandisha maji puani, wala hatufahamu sababu nyingineyo ya sahaba huyu kukatazwa zaidi ya kwamba maji hayo yataweza kuingia tumboni, ikiwa utayavuta kwa wingi yataingia katika aljauf, na hatimaye jambo hilo litaharibu siamu. Yani ukiitafuta kwa haraka hapo, alillatul munasiba lihadha nahi, sababu inayonasibiana na katazo hili ni kule kuwa kitendo hichi kinaweza kuharibu siamu, kwamba yale maji yatapenya. Hiyo ndio sababu haraka inaonekana ya kukatazwa sahaba, na ndio maana maulama wakasema al-anfu manfadhun mu'tadun shar'an litathiri ala sawmi saim, pua ni njia iliyozoeleka kisheria katika kuiathiri siamu katika upande wa kubatilisha, ikiwa kitapita kitu puani. Huyu ni mtu ambaye kakatazwa asifanye mubalagha, kwa sababu mubalagha ni kitendo cha kusudi. Sasa kitendo cha kusudi kinakuwa kinaiharibu siamu, ndio maana akakatazwa anayetia udhu asipandishe maji puani sana, ili asije akailetea madhara siamu yake. Sasa hii ni tundu ya pua. Kuna kitendo kinaitwa lihtiqan. Kitendo hichi kinafanyika katika utupu wa nyuma wa mwanadamu, yaani kupitia njia yake ya siri anaweza akatiwa dawa na ile dawa ikapenya ikaingia mpaka ndani ya mwili, inaingia katika shay'un mujawwaf, kitu chenye uwazi. Aljawf ni uwazi ulio ndani ya mwili. Sasa dawa ile inaweza ikaingizwa na kikawaida ikaleta taathira mpaka ndani ya matumbo, yani katika chango hizo ikaonekana kwamba athari yake imefika. Sasa dawa kama hii, hal huwa mufattir? Je, hii inaharibu siyam? Hili jambo likoje? Kwa kweli kauli sahih ni kwamba kitu hichi hakiathiri siyamu ya mja, kwa sababu anasema la yu'tabaru hadha aklan wala shurban wala bimaanahuma, jambo hili halihisabiki kuwa ni kula wala kunywa, wala haliko katika maana al-akli wa shurbi, haliko katika maana ya kula na kunywa. Ingawaje mambo tofauti ambayo tutakayoyataja ikiwa yana ikhtilafu baina ulama, kuyakwepa inaweza ikawa ni bora zaidi, likiwemo jambo la kuumika au kupiga chuku. Lakini kiujumla inaweza mtu ikamjia hiyo hali, pengine kajisahau au hakujua, anaweza akataka ajue vipi hukumu ya siamu yake. Tunamwambia kwamba tuchukue hii kauli ambayo ina nguvu ya mashiko yake kwamba huyu mtu atakuwa hakuiharibu siamu yake kwa sababu sio akil wala sio shurb wala sio katika maana al-akli wa shurbi.
Na kama atasema mtu inna alillata fi taftiri saimi bil akli washurbi laysat mujarrada taghdhiya wa inma hiya taghdhiyatu ma'a taladhdhudh bil akli washurb, yani mtu anaweza akaleta hoja akasema, lakini na hichi nacho si kimeingia mwilini? Kimeingia mwilini vipi hiki? Iko kauli inatueleza kwamba sababu ya kitu kuwa kikiingia mwilini kitaharibu siamu sio sababu ni moja tu kwamba kiwe kimeingia mwilini, bali kiwe kimeleta ladha pia. Kama kwamba saim katahiniwa katika mambo mawili, kwamba kidogo akose lishe ya ndani ya mwili, aregee ule udhaifu wake umkumbushe Mola wake, na udhaifu na huzuni na unyonge, na hiyo ndio ibada yenyewe sasa aliyotakiwa apate katika taathira nzuri za ibada na kumweka mtu katika unyenyekevu ni ule udhaifu. Lakini na jambo la pili, kakosa ladha ya chakula, kakosa ladha ya kinywaji alichokizoea kukinywa. Kwa hiyo wako katika ulama wanaosema al-illatu murakkabatun min juz'ain, sababu ya kuwa kula inaharibu siamu ni kwamba sababu zake ni mbili zimepandanishwa pamoja, ni lishe ya ndani ya mwili ikosekane na ile ladha ya kula ikosekane kwa muda fulani. Hilo ni jaribio amejaribiwa nalo mja, kuangaliwa ile imani yake na utiifu wake kwa Mola wake. Kwa hiyo ukiziangalia kama hizi dawa zinazotumika katika sehemu za siri, kwa kweli haziko katika maana al-akli wala hazikurubiani na jambo la kula. Kwa hiyo tunasema kwamba jambo hili kwa kauli yenye nguvu haliathiri katika ile siamu ya mja. Wakati mwingine mtu anaweza akaekewa dawa kama hiyo katika sehemu yake ya siri kwa sababu ya joto la homa, na dawa ile inasaidia katika kupunguza homa na kuicontrol ile homa ya mwili. Kwa hiyo katika hali kama hiyo inaweza ikatumika dawa kama hiyo na ikawa imeingia katika uwazi ulio katika mwili wa mwanadamu. Nikisema uwazi, maana ndani ya mwili ndio aljauf. Kwa hiyo katika hali kama hii ni kwamba siamu yake iko salama, kwa sababu kaida formula inasema idha shakakna fi shay annahu mufattirun au ghairu mufattir nabqa ala al-asli wa huwa adamu al-fitr. Ikiwa kuna shaka juu ya kitu kwamba hichi kinaharibu siamu au hakiharibu, yani wanasheria wamekiangalia wakakigundua kwamba hakina mashiko ya moja kwa moja yenye nguvu, kwa hiyo kimekuwa kinaleta utata kwamba kinaharibu siamu au hakiharibu, wanasema tutabakia kwenye asli, na kwamba asli inatuambia siam haiharibiki kwa kitu ambacho ghairu mutayaqan, hatuna yakini nacho kwamba hichi kinaharibu siam. Kama kwamba asili siam ya mja iko salama mpaka tupate uhakika wa sababu hii kuwa inaharibu siam. Kwa hiyo pawe na mashiko ya kutosha, kwa sababu wako waliosema hata kutia wanja, ikiwa wanja huu taathira yake imeonekana mpaka kwenye koo, basi itakuwa umeharibu, yani umeiharibu siamu yako na wanja umepenya huu, kwa sababu nadhani tunajua kwamba jicho lina njia ya kupenyeza kitu mpaka kikafika kwenye koo. Wakati mwingine unaweza ukatiwa matone ya dawa katika macho ukasikia uchungu wa dawa ile kwenye koo baada ya muda. Sasa je, huyu mtu siamu yake imeharibika? Tuanze na huu wanja. Je, wanja unaharibu siamu? Wanja hauharibu siamu kwa sababu uko mbali sana na jambo la kula na kunywa. Tunazizungumza tundu tofauti za mwanadamu. Tumeanza kinywa, tukaja kwenye pua, tukaja katika sehemu ya siri ya mwanadamu. Sasa tunakuja kwenye jicho ambalo nalo ni aina ya tundu, kwa sababu mwanadamu kaumbwa kimaajabu ajabu, na ndio maana yule mwenye hekima mmoja akasema, miskinu ni ibni adam yandhuru bishahm wa yatakallamu bilahm wa yasma'u bi'adhm. Mwanadamu maskini yuko katika hali ya unyonge sana, anatazamia mafuta, anasikilizia mfupa na anazungumzia kinyama, kwa sababu ulimi ni nyama na sikio hili lina kitu kama mfupa, wanaita maddatul ghuduruf. Al-ghuduruf ni aina ya mfupa laini, na jicho ni shahamu, mafuta tu. Kwa hiyo ni tundu hizo, lakini zinamnufaisha mwanadamu na zinatumika kwa kazi kubwa za mwanadamu.
Kwa hiyo jicho nalo linaweza likasafirisha dawa au hata wanja. Kuna baadhi ya wanja unaweza ukapaka machoni, taathira yake ukaikuta kwenye koo. Je, siamu hii iko salama? Naam, iko salama hata kama hicho kitu kitafika kooni. Hali kadhalika dawa inayotiwa katika jicho, kwa sababu anasema alainu la tu'tabaru manfadhan mu'tadan mu'athiran lisawm, jicho halizingatiwi kwamba ni njia iliyozoeleka kikawaida inayoweza kuathiri saumu, tofauti na pua ambayo Mtume kataja katika hadithi ya Laqit ibn Sabira ambayo imekuwa ni asl ya kuonyesha kwamba kumbe pua inaweza ikaleta athari ya kuharibu siamu. Kwa na jicho nalo tushaliondoa katika hukumu yetu, na kwamba siamu ya mtu itakuwa salama. Kwa hiyo kama itatokea ametia dawa machoni, basi pia iko salama. Tukija katika uume wa mwanamume, pale inaweza ikatiwa dawa katika ile tundu yake ambayo inaitwa al-ihlil. Al-ihlil ni tundu ya haja ndogo ya mwanamume. Sasa wanasema na ile nayo pia kama itatokea kwamba imetiwa dawa na ikaingia mpaka ndani ya mwili, haiwezi kuleta athari ya kuharibu siam ya mtu, siam yake itakuwa salama. Wakasema hata kama atatiwa vifaa vya kumwangalia ndani ya mwili, wakati mwingine inaweza ikatiwa almindhar, aina zile za zana za kidaktari zinazotiwa katika kinywa na ikazama ndani kwa ajili ya kuangaliwa mwanadamu sehemu yake ya kifua labda na michuniko alionayo. Wanasema kile kifaa pia hakiharibu siamu kwa sababu kimeingizwa na hakikuleta taladhuth, yani hakupata mwanadamu ladha ya chakula, na kimeingizwa kama ni kinaning'inizwa pale ili kitolewe. Lakini kama itakuwa kimetiwa mafuta au dawa, hiyo dawa inaweza ikaleta athari, ingawaje jambo hilo mbele ya baadhi ulama wengine linaharibu siamu. Ndio maana wakasema wenye hekima zao kwamba kitu kama hichi tukiepuke mchana wa Ramadhani, ikiwezekana kifanywe usiku wa Ramadhani, ili tusije tukaingiza katika utata saumu yetu. Kwa hiyo ni jambo ambalo tunatakiwa kuliepuka zaidi, kwa sababu kadiri ikiwa siamu yetu iko katika usalama zaidi, hiyo ndio aula. Na kuna wanaosema kwamba alfitru mimma dakhala la mimma kharaj walwuduu mimma kharaja la mimma dakhala, kuharibika kwa siamu ya mtu kunakuwa zaidi kwa kinachoingia mwilini, sicho kinachotoka, na kuharibika kwa udhu wa mtu unapatikana zaidi kwa kinachotoka, sicho kinachoingia. Jamani, imefahamika vizuri? Wako wanaoleta formula hiyo, anasema kuharibika siamu zaidi kwa kinachoingia mwilini, sicho kinachotoka. Kwa hiyo atakayejitapisha akatapika hajaharibu siamu. Usemi huu sio sawa, sio sawa katika nusu ya mwanzo inayohusu siamu, wala sio sawa katika nusu ya pili inayohusu udhu. Maana yake wao wanasema alfitru mimma dakhal la mimma kharaj, mtu anaharibu siamu kwa kinachoingia mwilini, sicho kinachotoka. Unamwambia hapana, usemi huo sio sawa, kwa sababu atakayejitapisha akatapika, huyu kashaiharibu siamu yake kwa hadithi sahihi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tumekirejelea tena kinywa. Kumbe kinywa kina namna mbili ya kutuharibia siamu yetu: kuingiza chakula na pia kukitoa chakula kusudi kwa anayejitapisha. Aliyetapika mwenyewe hajaharibu siamu yake, lakini aliyejitapisha na akatapika, huyu ameshaiharibu siamu kwa hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kwamba siamu yake imeharibika. Hii ni hadithi ya Imam Ahmad rahmatullahi alayhi na Abu Daud na wengineo, na ni hadithun thabitun sahih sahahahu Ibn Khuzaima wa Ibn Hibban wa ghayruhuma. Hadithi hii inatuambia man istaqaa amdan falyaqdi wa man dara'ahu alqai'u fala qadaa alayhi, yule ambaye atakayejitapisha kusudi basi ailipe siamu yake, na yule ambaye matapishi yamemzidi basi hatotakiwa ailipe siamu, na siamu yake iko salama. Kuna mtu katapika bila khiari yake, tena katapika sana, siamu yake iko salama. Na mwingine kajitapisha kusudi na pengine katapika kidogo tu, siamu yake ishaharibika kwa sababu kajitapisha.
Kwa hiyo maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yanatuongoza kwamba atakayejitapisha kusudi, neno istaqaa lilikuwa lishatosha kuonyesha kwamba kajitapisha. Maana yake alhamzatu wasin wa ta'u li talab, istaqaa maana yake talaba alqai'a, kataka matapishi aje. Kwa hiyo huu wazni wa istifaal ulikuwa ushatutosha si kuonyesha kwamba kakusudia, lakini pamoja na hayo Mtume akaongezea neno jingine kuzidi kutuweka wazi zaidi, akaongeza neno amdan, man istaqaa amda, atakayejitapisha kusudi, falyaqdi, huyo alipe. Wa man dhara'ahu alqai'u fala qadaa alayhi, na yule ambaye matapishi yamemzidi, kwa maana ya kwamba yamemshinda, hakutaka yeye, lakini hali imempelekea atapike, huyu hadaiwi siyam. Sasa hiyo istidaau alqai, kuyaita matapishi, kunaweza kukawa katika njia nyingi. Wanasema wanavyo, inawezekana kwa njia ya nadhar, kutazama. Kuna mtu akitazama tu hivi viklipu ambavyo watu wanarushiana, China kala jongoo au katafuna mjusi au anakula panya, basi katika hali kama hiyo yeye tena tayari anachafukwa na tayari anaanza kuhisi kichefuchefu na anatapika. Kwa hiyo kama unajijua nikitazama kitu fulani kitanitibua na ninaweza nikatapika, ukikitazama kusudi mchana wa Ramadhan unahesabika wewe ni almustaqim, umejitapisha kwa sababu umetumia njia ya kutazama ukajiharibia siamu yako. Inawezekana ikawa kwa njia ya sham, kunusa. Kwa hiyo atakayenusa kitu ambacho anajua ni kitanichafua na nitatapika, na akanusa kusudi, huyu kama atatapika ashaiharibu siamu yake. Inawezekana kujitapisha kwa njia la asr, kulikamua tumbo, ikawa mtu analibana tumbo lake, analipelekea juu, kalibana kisawasawa, anajaribu kujifinya finya na matumbo anayanyanyua yale mpaka akafika mahala akatapika, huyu naye amejitapisha. Inawezekana kwa njia ya aljadhb, kuyavuta matapishi kwa njia ya kutia kidole, mtu akatia kidole chake kinywani mpaka akakifikisha mbali, au mswaki, na hatimaye akatapika, huyu naye anahesabika amejitapisha. Wakasema pia yawezekana kwa njia ya sama, kusikia tu. Kuna mtu anaweza akakutajia mambo wewe ya ajabu ajabu mpaka akachafua moyo wako, ukasikia unataka kutapika. Kakuletea tu mazungumzo kwamba nimemkuta mtu fulani bwana, kamchukua panya, kamkatakata, alafu kamtunga kwenye mtungo ule, akaanza kupashapasha pale mpaka akakutajia habari mpaka ikakuchafua, au wanaokula mijusi, au ukitajiwa taarifa zao. Wengine ni wepesi maskini na wanaathirika haraka. Kwa akisikia jambo kama hili tayari anaharibikiwa na siamu yake, anatapika. Sasa huyu hatakiwi asikie, na kama kuna kitu kimerushwa kwenye simu yake na anajua ndio hicho kitachomchafua na akashapewa taarifa, kama akasikiliza kusudi na akatapika, huyu naye amejitapisha. Hizo njia zote zinahesabika ni njia za kuweza kujitapisha. Kwa hiyo atakayejitapisha kusudi, huyu ameshaiharibu siamu yake, na si kweli kwamba siamu inaharibika kwa kiingiacho tu mwilini, bali hata hichi ambacho kimehesabika kimetoka mwilini ambacho ni kujitapisha, hili nalo linaharibu siamu. Na hata yule anayepiga chuku mchana wa Ramadhani akatoa damu mbele ya baadhi ulama, huyu naye pia ameshaiharibu siamu yake, na ndio maana aula kuepuka, ingawaje wako walioruhusu wakasema si jambo lenye nguvu katika mashiko ya dalili, jambo la kuumika au kupiga chuku. Lakini kwa wale wanaoona linaharibu siamu watakuwa washaupata mfano mwingine usiokuwa wa kujitapisha, mfano wa kukitoa kitu mwilini kwa kutoka kwake kunaleta madhara katika jambo la siamu. Lakini jingine pia linaloharibu siamu ni alistimna. Alistimna ni kitendo cha mtu kujitoa mbegu za uzazi. Wengine wanafanya njia ya kutumia sabuni, wengine wanafanya njia nyinginezo. Akifanya kitendo hichi na manii akatoka, basi mtu huyu ameshaiharibu siamu yake na amemwasi Mola wake. Na hii ni kauli ya al-a'immatu al-arba'a, maimamu wote wanne, kuanzia al-Imamu Abu Hanifa, al-Imamu Malik, al-Imamu Shafi'i na al-Imamu Ahmad rahmatullahi ala al-jami'. Hawa wote wanaona kwamba siamu ya mtu akifanya alistimna tayari imeshabatilika na huyu mtu atakuwa ameshaiharibu siamu yake. Kuna yule ambaye amefanya almubashara, kitendo cha kumgusagusa mkewe na Kucheza cheza naye kimwili. Katika hali kama hii, ikiwa mtu kafanya hicho kitendo kinachoitwa almubashara, si kitendo cha ndoa moja kwa moja, lakini wamekuwa wakishikana miili yao na wakifanya vitendo tofauti ambavyo vinaleta hisia ya matamanio na hatimaye mtu kuweza kumwaga mbegu za uzazi. Katika hali kama hiyo, ikiwa mtu amefanya kitendo hicho na manii akatoka, basi pia na huyu naye ameshaiharibu siamu yake. Na wako waliosema kwamba hata akitoa madhi, almadhiyu ni tofauti na almanii. Almanii ni maji ya uzazi yanayoambatana na matamanio wakati wa kutoka kwake, lakini almadhiyu ni maji yanayoambatana na matamanio, ila tu yakitoka yanatoka katika namna ambayo mtu hahisi, wala hayana harufu ya manii, wala hayana pia rangi ya manii. Haya ni maji yanaitwa almadhiyu. Maji haya kama yatamtoka mtu ambaye anakuwa ni mepesi, si mazito, na yanatoka mara nyingi baada ya matamanio. Ikiwa yatamtoka mtu, na mara nyingi yakitoka anakuwa hahisi, anakuta tu yashamtoka, pengine wakati anawaza jambo la kimatamanio au anacheza cheza na mkewe, anaweza akamtoka haya, ambayo haya kihukumu yako baina albauli walmani, yako baina mkojo akramakumullah na baina mani, yapo kati na kati katika upande wa unajasa, yani najis. Yani mani si ni tahir, mani ndio maji ambayo kaumbwa nayo mwanadamu, haya ni safi, mani yako tahir, lakini yanamwajibishia mtu aoge mwili mzima. Na haja ndogo hiyo ambayo ni mkojo akramakumullah, hii ni najis, na yana najisi hii inawajibisha mtu aoshe sehemu zote ambazo mkojo ule umefika, kama ni sehemu za mwili, nguo na sehemu ya kusalia. Lakini almadhiyu ni maji yanayomtoka mwanamume ambayo yako kati na kati, baina almanii wa baina albaul, ambayo haya yanapelekea mtu aoshe uume wake na zile kokwa mbili. Kwa katika hali kama hiyo ni kwamba ina maana almadhiyu yapo kati na kati, baina almanii na baina albaul. Na wakasema ulama, yakfi fi tathhirihi an-nadh, kitendo cha kurashia rashia maji kinatosha kwa ajili ya kutahirisha almadhiyu. Sasa je, almadhiyu ni kama almanii katika kuharibu siyam? Wako wanaoona hivyo katika ulama, ingawaje kauli yenye nguvu ni kwamba almadhiyu yanatofautiana na almanii katika namna yake yalivyo yale maji, namna ya utokaji. Maana manii mtu anahisi, almadhiyu hahisi, wepesi wa hukumu hata katika suala la tahara. Basi pia wakasema katika jambo la siyam, yatakayemtoka maji haya almadhiyu, siyam yake iko salama, tofauti na yule ambaye atamtoka manii, lakini aula kuepuka hizo hali ili kuiweka siyam yake katika hali ya ukamilifu. Nikisema salama, salama katika hali ya kubatilika, sio salama katika kuipunguzia ujira. Ujira bila shaka umepungua sana kwa kufanya mtu vitendo hivi ambavyo alitakiwa aepuke vya kucheza na mkewe kimatamanio na mengineyo, lakini katika hali ya butlanu siyam, hii ndio yenye ikhtilaf baina alulama, na aula ni kukwepa, na kwa sababu hakuna hadithi wala dalili ya moja kwa moja wazi yenye kuonyesha hivyo, ndio maana ikaja ikhtilafu ya ulama. Sasa tuje kwa mtu ambaye ametazama kwa matamanio, iwe katazama filamu chafu, Allah tuhifadhi, au kamtazama mwanamke au hata mkewe, kamtazama mpaka akafika mahala akatoa mbegu za uzazi. Je, mtu huyu kama akatoa manii katika hali kama hii, siamu yake iko salama? Wanavyuoni wakasema tutatofautisha baina ya idadi ya mitazamo. Ikiwa mtazamo mmoja tu umepelekea atoe mbegu za uzazi kwa sababu matamanio yake makali na yako karibu, basi mtazamo ule ambao hajaukusudia ule hautomtia makosa, kwa sababu iko kaida inasema ma tarattaba ala almadhuni ghairu madhmuni, kitachozalika kutokana na kilichoruhusiwa basi na hicho nacho hakitobebewa dhamana yake. Yaani jicho la mwanzo lilokuwa si la kukusudia, si limeruhusiwa kisheria, ina maana ya kwamba kitachozalika baada hapo hakitaleta madhara. Sasa kwa maana hiyo basi, ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kamwambia Ali ibn Abi Talib, laka alula wa laysat laka thania, jicho la mwanzo umeruhusiwa kumtazama mwanamke kwa sababu huja kusudia, pengine mtu alikuwa anataka kuvuka njia tu, lakini imebidi aone.
Lile limeruhusiwa, na pengine kamuona mkewe ghafla na akamtibua. Kwa maana hiyo, kama itakuwa katoa maji ya uzazi kwa jicho hili la kwanza, hapo atakuwa hakuingia makosani na siamu yake iko salama. Lakini kama kakariri kutazama zaidi ya mara moja, hili ni jambo halijaruhusiwa kisheria na natija yake pia haitaruhusiwa. Kwa kama ikiwa mbegu za uzazi amezitoa baada ya takrari nadhar, baada ya kukariri mtazamo, hapo itakuwa ameiharibu siamu yake. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, jambo la kutazama mtazamo mmoja umeruhusiwa, na kama utaleta taathira ya mtu akatoa mbegu za uzazi, kwa mfano matamanio yake makali kwa kuona mara moja tu, muono ambao haukuwa kukusudia, basi hautadhuru siamu yake, kwa sababu karuhusiwa Muislamu mtazamo uliokuwa sio wa kusudi. Lakini ule wa pili na watatu ule ndio haramu, na kama itatokea akatoa mbegu za uzazi kupitia mitazamo hiyo, basi siamu yake imeharibika. Lakini wanavyuoni wakasema alistimrar katakrar, kuendelea kutazama huo huo mmoja ukauendeleza, basi hukumu yake ni kama kukariri zaidi ya mmoja, kwa sababu ikiwa uliruhusiwa mtazamo wa kwanza kwa sababu haukuwa wa kusudi, isije tena mtu akasema kwa vile huu mmoja ameruhusiwa ndo haujesha bado, kwa anaendelea tu kumtazama mwanamke na anauendeleza mtazamo mpaka anamaliza njia nzima na mtazamo, na anasema hapepesi yeye kwa sababu anauendeleza huo mmoja ili usiwe umekwisha. Huyu tutasema si ambaye kakusudiwa katika fiqhi. Huyu ni mtu ambaye anaendeleza alichokatazwa. Sasa lilikuwa ni jambo la ruhusa hapo awali, sasa ameendelea. Na wakati mwingine alistimraru ashaddu min at-takrar, kuendelea kunaleta taathira zaidi kuliko kulifumba jicho au kalinamisha alafu kalirejesha kwa mara pili. Kwa maana hiyo, huyu naye kama atatoa mbegu za uzazi pia siamu yake imeathirika. Tuje kwa mtu ambaye amefikiri jambo la kimatamanio mpaka mbegu za uzazi zikatoka. Je, huyu siamu yake iko salama? Wakasema huyu ni tofauti na huyu aliyetazama, kwa sababu asili ya fikra ni kitu ambacho kinamzidi mwanadamu na kimeruhusiwa katika dini, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, inna Allaha tajawaza an ummati ma haddathat bihi anfusuha ma lam ta'mal au tatakallam, hakika Allah ameusamehe umati wangu mambo ambayo yamepita katika mawazo yao kwa muda wa kuwa hawajayatendea kazi mawazo yale au kuyazungumza. Likipita wazo baya alafu kalifanyia kazi, hapo ndo naingia makosani. Lakini ukijirudi, dini imekusamehe katika mawazo, kwa sababu ni vitu ambavyo anavileta sheitani na anazidiwa mwanadamu juu ya hivyo vitu. Hiyo ni hadithi ya Imam Bukhari na Muslim. Kwa hiyo akasema kwamba ikiwa kufikiria umemchukua akajisahau mpaka mbegu za uzazi zikatoka, siamu yake iko salama. Lakini baada ya fikra, kama atakuja fanya jambo sasa, hilo ndilo ambalo litakuja mtia makosani. Tuje katika masala ya mtu kuwa anazungumza na mkewe, wako faragha, wanazungumza maneno ya kimatamanio mpaka mbegu za uzazi zikatoka. Je, jambo la alkalam, mazungumzo, nulhiquhu binadhar au nulhiquhu bilfikr? Tuliunganishe na kutazama ili tulipe hukumu ya kutazama, kwamba alotazama sana akatoa mbegu za uzazi kaharibu siamu. Je, na huyu aliyezungumza, wakati mwingine mazungumzo yanaweza akamsha hisia mpaka mtu akatokwa na mbegu za uzazi. Au tuliunganishe na kufikiri, kwa sababu aliyefikiri akatokwa na mbegu za uzazi siamu yake iko salama. Lipi liko karibu? Wakasema nulhiquhu bin nadhar, tutaliunganisha na kutazama, kwa sababu ni kitendo cha nje hicho. Fikra ni kitendo cha ndani ya akili, lakini kutazama si ni kwa kiungo cha jicho cha nje, basi na kuzungumza ni kwa kiungo cha nje ambacho ni kinywa. Kwa hiyo katumia kinywa kuzungumza mpaka akatoa mbegu za uzazi. Kwa hiyo basi, kama atakariri kauli akaendeleza, huwa ni kama aliyekariri kutazama, lakini kama ilikuwa ni kauli moja tu, basi imepewa hukumu kama ya mtazamo mmoja. Ingawaje katika jambo la mazungumzo mara nyingi huwa ni kitu kilichojikariri, na wanasema wataalamu, mwanadamu wakati mwingine anakuwa ashaddu taladhdhudan min an-nadhar, yani yakunu bilhadithi ashad taladhdhudan min an-nadhar. Kwa kuzungumza anaweza Akasikia amepata matamanio makali zaidi kuliko hata kutazama. Kwa hiyo na hilo nalo linaharibu siamu. Baada ya ujumla wa hayo tuliyoeleza ni kwamba je, hii siamu ya mtu inaharibika hata akifanya kusudi? Yaani hata akisahau au mpaka akusudie? Tunasema ili hivyo vitu viharibu siamu, sharti la kwanza awe amefanya kusudi, kwa sababu ikiwa akafanya kwa kutokusudia, huyu kasameheka kwa mujibu wa Al-Qur'anul Karim. Allahu azza wa jalla anatuambia katika sura Al-Ahzab, walaysa alaykum junahun fima akhta'tum bih walakin ma ta'ammadat qulubukum, hamna dhambi nyinyi, hamna makosa katika lile jambo ambalo mmekosea ndani yake, lakini kosa litakuja katika lile jambo ambalo zimekusudia nyoyo zenu. Kwa hiyo aliyefanya si kusudi, kwa mfano kawa katika mazingira ya kazi zenye vumbi, vumbi likaingia katika kinywa chake likaingia ndani, au nzi kaingia bila kukusudia, au mbu tahamaki akawa kashaingia mpaka ndani, huyu siamu yake iko salama. Au aliyesukutua yakapenya baadhi ya maji, huyu hajakusudia, kasamehewa. Wakasema kuna na mwingine kalazimishwa sasa hivi, pengine kashikwa na maadui wa Uislamu wakamtisha kwa bunduki, lazima ale katika mchana wa Ramadhani. Huyu akila hata kama atashiba na atadhibiwa, anaambiwa siamu yake aiendeleze baada ya hapo, akishapata uhuru wake na usalama wake, kwa sababu ikiwa kufru, matamko ya kufru, Muislamu anasamehewa ikiwa kalazimishwa atamke, basi kilichokuwa chini ya kufru ni zaidi kitapata kusamehewa. Al-Qur'ani inatuambia hivyo kwamba illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman, ila aliyelazimishwa kutamka kufru hali ya kuwa moyo wake umetulia katika imani. Sasa wanavyoni wakasema kwamba famaduna al-kufri aula bil hukm, kilichokuwa chini ya kufru kinastahiki zaidi kupata hukumu ya msamaha katika jambo hili. Kwa hiyo kutokusudia kumesamehewa. Kutokusudia kunaweza kuwa katika namna mbili, kwamba mtu kalazimishwa au hali imemlazimisha. Hakulazimishwa na mwanadamu mwenziwe kwa mtutu wa bunduki, lakini hali imemlazimisha. Anafanya kazi katika mazingira yenye vumbi, vumbi likaingia hajakusudia, au kaingia mdudu na mfano wake. Jambo jingine, ili ihisabike kinachofunguza kuwa kimefunguza, au amefanya hali ya kuwa anakumbuka kwamba yeye ni saim, la kama kala kwa kusahau, kanywa kwa kusahau. Baadhi ya wanavyuoni wanasema hata kitendo cha ndoa ikiwa kasahau, maana inawezekana ikawa mke kalala na huyu bwana naye kasahau, na pengine ndio siku ya mwanzo ya siamu. Basi katika hali hiyo wako waliosema hata huyu amesamehewa naye kwa sababu hakufanya kusudi. Lakini jambo la kula na kunywa ndio lina uhakika zaidi, kwa sababu ndio limetajwa kwa uwazi katika hadithi. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, man nasiya wa huwa saim fa akala au sharib falyutimma sawmahu fa innama at'amahu Allahu wa saqah, atakayesahau hali ya kuwa amefunga akala au akanywa, basi huyo aitimize saumu yake, si vinginevyo huyo amelishwa na Mola wake na amenyweshwa. Kwa yule ambaye kafanya kitendo cha ndoa kwa kusahau, tunaweza tukamwambia kiusalama zaidi airejeshe saumu yake, aje alipe. Lakini huyu hakuna utata wowote, huyu ambaye amekula au amekunywa kwa kusahau, bali hadithi imenasibisha kitendo kwa Allah kwamba Allah ndiye aliyemlisha na aliyemnywesha na sio yeye, kwa sababu yeye kasahaulishwa. Hii ni hadithi ya Imam Bukhari na Muslim. Kwa hiyo huyu ni mtu ambaye amesameheka na sheria haijamkamata katika jambo hilo. Kwa hiyo tumeshampata mtu ambaye ameiharibu siamu yake, ni mtu ambaye kavifanya vifunguzaji kusudi na hali ya kuwa anakumbuka. Ina maana asiyefanya kwa kusudi au aliyesahau amesamehewa. Mwingine aljahil, mjinga, hakujua maskini, kwa sababu ya kutojua kwake amesameheka. Na hii ndio masala ambayo tutakuwa tunamalizia darasa yetu. Kutojua nako kumepewa udhuru, hususan kwa mtu ambaye ana sababu za kutojua, pengine ni Muislamu mpya ndio kwanza amesilimu, au aliishi mtu katika mazingira ambayo kakosa taaluma na alifanya bidii, lakini ikawa ilmu hakuipata, ikawa hayuko katika mazingira ya ilmu. Sasa anaweza akafanya jambo kwa kutojua, ingawaje kutojua kumejigawa katika sehemu mbili, kuna aljahlu bilhukmi na kuna aljahlu bilhali. Kuna mtu hajui hukumu na kuna mtu hakuijua hali.
Kutojua hukumu maana yake kwamba mtu hakujua kwamba kitu hichi kinafunguza, na hili lilimtokea hata sahaba mmoja anaitwa Adi ibn Hatim. Huyu kaifahamu aya vibaya, kwa hiyo tutasema hakujua huyu. Aya 187 ya Suratul Baqara inayosema endeleeni kula na kunywa mnapokuwa ndani ya usiku wa Ramadhan mpaka alfajiri ichomoze. Lakini sasa lugha ya aya imekuja hivi, hata yatabayana lakumul khaytul abyadu min alkhayti alaswadi min alfajr, endeleeni kula na kunywa mpaka utafautiane uzi mweupe na uzi mweusi wa alfajiri. Yani kiza cha usiku ukiondoke, ndio uzi mweusi na uzi mweupe uonekane. Huyu bwana yeye alikuwa na kamba ile ya ngamia ambayo inaitwa iqal katika lugha ya Kiarabu, japo wengi wasiojua wanasema hagal, sio hagal, ile ni iqal. Na iqal maana yake pingu ya kumfunga nayo mnyama, kwa sababu al-aqlu ni kufunga, na ndio maana akili imeitwa al-aql kwa sababu inamfunga mtu na mambo yasiyokuwa na maana, inamzuia. Sasa iqali ile ambayo huko nyuma ilikuwa ni kamba ya ngamia, tena wale wachungaji ngamia akiwa hana pa kuiweka ile kamba anaiweka kichwani, mpaka leo ilikuwa vazi kwamba ndio inavaliwa katika kile kitambaa na juu yake inawekwa hiyo iqal. Iqali hii alikuwa nayo, akaitia chini ya mto huyu sahaba, akaiweka chini ya mto, na ikawa kila baada ya muda anaangalia usiku, akiona kwamba hakuiona, yani hakuiona ile iqali yake, rangi yake vizuri, anaona usiku bado, kwa sababu alikuwa na iqal nyeusi na nyingine nyeupe. Moja ni kamba rangi nyeusi na nyingine ni nyeupe, ni kamba mbili hizo. Akaona ndio ile alkhaytul abyad na alkhaytul aswad, akaziweka chini ya mto. Kwa hiyo analala usiku, akiona bado hazija tofautiana rangi, anaendelea kula, anakula, kumbe alfajiri ishachomoza. Yeye akaona bana, kamba zangu hazikuwa na tofauti ya wazi sana. Alipokuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume naye akamtania akamwambia, inna wisadaka la aridun an wasi'a alkhayt alabyad min alaswad, basi we mto wako mpana kweli kweli mpaka umeweza kwa chini yake imeingia alkhayt alabyad na alaswad, maana alfajiri nzima na anga lake la giza na alfajiri vipi limeingia chini ya mto, lakini yeye kaweka chini ya mto hizo iqal zake mbili. Kwa hiyo Mtume hakumwamrisha huyu ailipe siku hii, ingawaje alikula mpaka alfajiri imeingia, lakini huyu alikuwa ni mjinga wa hukumu. Sasa ujinga wa hali ni kama lililotokezea Asma bintu Abi Bakar, na ujinga huu wa hali unaweza ukamtokezea hata msomi wa kielimu, kwa sababu yeye si kwamba akashindwa kujua hukumu, lakini hali ndio imemtanza. Ilitokea zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, Asma bintu Abi Bakar radhiallahu anhuma amesema, tuliftari katika siku ambayo palikuwa na wingu katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa dhana ya kwamba jua lishazama. Mara baada ya muda jua likachomoza kwa mbele ya viwingu vile. Kwa kulikuwa na wingu katika upande wa magharibi, upande wa kuzama jua, lakini yale mawingu yaliachia uwazi kidogo baina yale mawingu na ile al-ufuq, ile ule mstari ambao ndo tuna mwisho wa jicho letu kuona ambapo ndo panazamia jua. Kwa hiyo baada ya pale mbele tena likachomoza jua kidogo. Hawa ni watu hawajui hukumu, au wanajua kwamba mwisho wa siamu ni kuzama jua, lakini walichojingikiwa wao ni nini? Hali. Kwa akasema hii ndio aljahlu bil hal, ile hali ya kwamba jua lishazama au hajazama, hiyo ndio iliyowatanza. Na kwa maana hiyo hawa watu wakawa wamekula, lakini walisameheka kisheria na hawakutakiwa wailipe siamu kwa sababu Mtume hajawaamuru, na kwa sababu hakuwaamuru Mtume sallallahu alaihi wasallam, maulama wakasema al-aslu bara'atu dhimma, asili ni kwamba dhima yao iko salama, na kwa maana hiyo basi siamu yao itakuwa haikuharibika. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe taufiki tufunge funga itakayomridhisha Mola wetu, funga ambayo itatuweka kitako, tusikilize mafunzo kutoka kwa ulama wetu, tujue nini ahkamu siyam, lakini pia tuifunge kwa ucha Mungu na kwa kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala na kuwa karibu na da'wa na vikao vya ilmu. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.